Kana kwamba ambavyo sisi wabunge tumejipambanua kwenye michezo, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu anasema mazoezi ni muhimu, lakini kama hujafanya mazoezi huwezi kufanya michezo. Na ndio maana leo kuna Azania Bank Bunge Bonanza, na hii michezo inachezwa ya kila aina, hata ambayo hujawahi kuiona leo umeiona. Na kwa mfano leo tulikuwa na huu mchezo wa concentration huu. Sasa kikubwa ni concentrate. Mnaweza mkawa wengi hatimaye mkamaliza wachache kabisa, watatu au wawili mkamaliza. Lakini sambamba na hilo nimpongeze sana Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge kwa kujipanga vema kuhakikisha kwamba kila mwaka tunafanya bonanza kwa mara mbili. Lakini safari hii mwezi huu wa Februari, leo tarehe 1, tumeanza na Bunge Bonanza kwa benki ya Azania. Na kwa kweli Azania wamejipanga vizuri sana. Uwanja huu utafikiri sijui uko upande gani. Wamejipanga vizuri, wamejipambanua vizuri, kila kitu kimekwenda vizuri. Na bahati nzuri mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na michezo ya kila aina inafanyika. Kuna mchezo wa kwanza uliofanyika ni wa kukimbia mita 100 baina ya wabunge, hatimaye wakaingia stafu. Lakini kikubwa zaidi hata watu wenye mahitaji maalum walemavu mumewaona wakifanya ile michezo kupita pikipiki kwenye vifua vyao na kuzuia yale mapikipiki. Lakini wabunge wamejipambanua zaidi wa michezo ya kuruka na magunia, michezo ya kuvuta kamba, michezo ya futiboli, michezo ya netiboli, bila kusahau mchezo wa asili wa bao, karata na michezo mingi mbalimbali. Lakini yote tunafanya hivi ni kwa ajili ya kujenga afya zetu, na tukizingatia vile vile kwamba vile vile michezo ni ajira. Na leo ilikuwa ni Bunge Bonanza, lakini unaona makundi mbalimbali ya wanamichezo wamekuja hapa. Kwa mfano muungano imekuja hapa ambayo siku zote wanafanyia michezo yao Jamhuri, na vikundi vingine, na Dodoma makao makuu wako, na wengine wote wamekuja hapa kwa ajili ya michezo hiyo. Kwa hiyo tunachopenda kusema michezo hii, kwa sababu wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo wanapotuona sisi tunafanya hii michezo, hata wananchi wetu kule wanafurahi, na wananchi nao tunawasihi nao wafanye michezo, kwani michezo hujenga afya, michezo ni ajira vile vile.
Mheshimiwa, naona una medali shingoni hapa, na medali siku zote ukivaa inamaanisha wewe ni mshindi.
Ndio, ndio, ndio.
Na vipi, ni ushindi, ni alama ya ushindi kwako wewe?
Ni alama ya ushindi kwa sababu tumetembea kutoka chuo cha mipango mpaka huku, tena tumetembea kwa spidi bila kuchoka. Kwa hiyo sisi tumepata kama tulioshinda, yani washindi, tumepewa hizi medali na tumevalishwa medali na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hongera kwako.
Asante.